Bwana asifiwe. Principles ni kanuni, na ukisikia kitu inaitwa kanuni ni kitu ambacho yani kinaka, ukikiacha kingine kinaachika. Yani ukisikia kanuni za kitu inamaanisha kwamba hiyo vitu vinategemeana. Halo? Kanuni zinategemeana. Bwana asifiwe. Kanuni zinategemeana. Unakuta hii inategemea hii, hii inategemea hii. So iko hivi. Bwana asifiwe. Nikiongea kuhusu principles of success, kwa mfano, inamaanisha hii inategemea hii na hii inategemea hii. Hizi principles usipozifuata huwezi kusucceed na hii. Hii haiwezekani bila hii na hii haiwezekani bila hii. So unakuta success inategemea hii. Na hizi principles ukiziacha na hii inakufa. Zimeshikana mikono. So nasema tukiongea kuhusu principles of a walk with God ni kanuni. Kanuni ambazo zitafanya Bwana akukwamilie, utembee tu na yeye kando yako hivi. Hizo kanuni ni mambo gani ambayo mtu anafaa kuwa nayo ili Mungu awe anatembea tu na yeye? Popote unaenda uko naye. Popote unakanyaga uko na Yesu. Maadui wakiinuka wanaona Yesu. Vita vikikuinukia vinaona Yesu. Ni mambo gani haya ambayo unafaa kuyazingatia na kuyatendea kazi? Haleluya. Nipungie mkono wako. Nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Huwa napenda mtu akielewa. Unajua akili yako ikipokea kitu ambacho unafaa kujua, kama kuna ukombozi muhimu, ni wakati akili yako imekombolewa. Ni wakati akili yako imeunderstand what is right. Afadhali ujue cha kufanya ufeili mwenyewe kuliko uishi katika kutojua. Na unajua dini za siku hizi, Mungu atusaidie sana. Watu wanasumbuana na mapepo hapo chini, alafu wanafikiria hiyo ni ukombozi. Ukombozi sio kuongea na mapepo akisema mimi ni fulani, nitaenda, mimi ni anti, sijui nilikufa. Hakuna, you are lying, you are lying. Ukifukuza ikitoka inakaa hapo nje na kungoja, ukirudi hapo nje inaingia ndani. Kwa sababu hapo unaifukuza kwa misingi gani? Mimi ndio nina imani ya kuifukuza. Na wewe hujui vile inafaa kutoka Yesu akae ndani. Wewe hujui, una ufahamu. Ukikosa ufahamu. Haleluya. Ni kwa nini ukitega panya, unaweka mtego, panya inaingia ndani inachapwa pia. Alafu unatoa hiyo panya unaweka hapo kando imekufa, na unateka tena ingine inaingia ndani. Bwana asifiwe. Unaweka hapo sumu ya kwanza inakula, inaanguka hapo inakufa, inaendelea kukufa, na ya pili inakula, inaona hii ikikufa na inakula tu. Inaanza kufa, ingine ya tatu inaona zinakufa hizi na inakula tu. Tena zinakufa zinakauka na inakula tu. Kwa nini? Haina akili. Bwana asifiwe. Haijui. Hakuna kitu ya kuiambia wanakufa kutokana na hii sumu. Hakuna hiyo kitu. So wanakula tu, wanakula tu. Ndio maana Biblia inasema watu ambao wanaoishi bila kumwamini Yesu ni kama wanyama. Biblia inawalinganisha na wanyama. Isaya anasema watu wapumbavu hawajui Mungu wao, na anasema heri wanyama wanajua kwao, lakini wanadamu hawajui Mungu aliyewaumba. Kwa hivyo ukijua kile unafaa kufanya, hapo ndio ukombozi wako unaanzia. Praise Jesus. Hallelujah. Yes. Hapo ndio ukombozi unaanzia. Kutojua ni kama usiku wa giza. Kutojua, Waswahili wanasema ni kama usiku wa giza. But if you know what to do, if you know what to do, what you are doing becomes easy. Ndio maana ukienda mahali kutafuta kazi wanakuambia we want job experience. We want job experience. We want job experience. Ni kwa nini watu wanawachana kwa ndoa na wanapendana?
Mke anapenda mume wake na anamwambia nimeamua kukuacha, na anampenda. Kwa nini mume anakataa mke wake na anampenda? Ukifuatilia unakuta wanapendana, lakini anasema huyo mwanamke nampenda, lakini tafadhali wacheni aende. Huyu mwanaume nampenda lakini simtaki, lakini nampenda lakini siwezi ishi naye. Kwa sababu wote wawili they don't have brain. Either mmoja ama wote wawili kuna vile wamekosa akili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijua mambo na uitendee kazi, safari yako na Bwana inakuwa rahisi. Niliwaambia siku nyingine, mapepo hupenda kupiga watu wenye hawana akili. Ukiona mtu anaanguka chini akipingilia na mapepo kila mara na mapepo kila mara, ni akili hakuna. Bwana asifiwe. Ni akili. Shetani amekuteka nyara akili. Sasa anakumanipulate. Ukitaka kujua vizuri hiyo kitu, ngoja mtu anguke chini alafu muulize wewe ni nani? Utasikia anasema sisi ni majini, tumetoka baharini, sijui nini. Alafu unamuuliza mnataka nini? Tumeharibu ndoa yake, sijui tumefanya nini. Mimi ni auntie, hata soma, sijui hata ishi kwa ndoa. Alafu umwambie hayamuka. Umuulize unajua fulani mnaelewananga? Anakuambia siku moja aliniambia sitaishi kwa ndoa. So hii mapepo inaongea kitu unajua, iwezi ongea kitu hujui. Kwa sababu ni ujinga yako imekuweka hapo na umeamini hiyo. Sasa hii mapepo huongea kitu unajua. Si mimi nimefanya deliverance miaka mingi. Kila mtu akishaongea maneno pale akiamuka unamuuliza anakuambia auntie yangu aliniambia sitaolewa. Na saa hiyo inasema mimi ni auntie hataolewa. Kwa nini huwezi sema kitu hujui? Kwa nini huwezi kusema kitu yenye hujui? Kwa sababu shetani alishakutune brain ukaamini wachawi waliniweza. Brain. Bwana asifiwe. Mapepo inateka nyara mtu akili. Ndio maana Biblia inasema shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. Kwanza anatoa mtu kwa imani, anatoa mtu kwa senses zake, anamtoa hapo, anamuiba. Akishamuiba anamuharibu, anamfanya mtu anaanza kuwa na hasira, vita, uongo, anasa, kiburi, anakuwa yani mtu ameharibika. Akishaharibika anauawa. You cannot kill mtu ako na akili. Huwezi. Bwana asifiwe. Huwezi. Hello? Ni kama vile kuna principles of success. Mtu yoyote hata kama hajaokoka akizingatia principles of success ana succeed. Hata kuajiri ukiwa unaongea kwa ndimi. Tena akunyanyase na utawacha kazi yake. Na hajaokoka na hajui Mungu. So kuna principles ambazo tunafaa kuzingatia ya kwamba tukiachana nazo uwepo wa Mungu unaanza kutuacha na sisi. Na uwepo wa Mungu ukianza kutuacha, mapepo inaanza kutuchapa. Number one, faith and trust. Kuna watu wengi ambao wanaamini Mungu lakini hawamtrust. People believe but they don't trust God. When you don't, kama wewe unamwamini Mungu lakini kutrust ni kufanya nini? Trust ni uaminifu. Aha. Yes. Kuwa na uaminifu. Unajua kuwa na uaminifu haimaanishi kuwa na imani. Sema unajua hivyo? Ona kwa mfano unachukua pesa kwa mfuko ya bwana yako. Alafu akikuja unamwambia bwana yangu pesa yako mimi ndio nilichukua. Bwana asifiwe. Unamuonyesha uaminifu ya kwamba mimi naweza fanya. Hauna nguvu, you are not strong. Lakini haufichi kitu. You don't hide anything from God. So when you don't hide anything from God, unafanya Bwana kuentrustie mambo. Nataka tusome kitabu cha John chapter 2 verse 19.
John chapter 2 verse 19 inasema, Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha.
Yeah, soma. Yesu alikuwa anaambia Wafarisayo ya kwamba vunjeni hekalu hili na mimi kwa siku tatu nitakuwa nimelijenga. Alikuwa anawamaanishia ya kwamba mtaniharibu mimi Watamharibu Yesu msalabani, na kwa siku tatu atakuwa amefufuka tena. Baada ya siku tatu atakuwa amejenga hekalu tena la Wakristo. Endelea.
Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46.
Wanaongea juu ya hekalu ambalo lilijengwa na Suleimani. Wanasema but this temple was built for 46 years. Anasemaje atabomoa kwa siku tatu na ni mmoja? Anatuambiaje sisi tutabomoa hekalu kwa siku moja na yeye ajenge kwa siku tatu aje? Kwanza hawa hawatabomoa kwa siku tatu na yeye hawezi jenga na siku tatu. Wakasema huyu mtu ni mwongo. Endelea.
Nawe utalisimamisha katika siku tatu.
Aje.
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Endelea.
Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka kuwa alisema hivi.
Wanafunzi wakakumbuka baada ya kufufuka. Hawakuwa wanaamini Yesu atafufuka hata kama alikuwa amewaambia. Sasa wakaamini walipoona na macho.
Wakaliamini lile andiko na
Wakaamini chenye alisema akiwa hai. Wanaamini akiwa amefufuka. Yaani they are faithless people. Mpaka waone na macho ndio waamini. Endelea.
wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Na kwa sababu hakuwa
Lakini Yesu hakufanya nini?
lakini Yesu hakujiaminisha kwao.
Yesu hakujiaminisha kwako. Jesus did not entrust in himself to them. Hakujiaminisha. Alisema hawa watu siwaamini, siwezi kubali nikae kwa mikono yao. I don't trust them. Sijui kama ni kuamini ama ni kufanya. Yani I can't entrust myself in the hands of these people. I cannot entrust my life to these people. Kwa sababu ni watu ambao wamenionyesha kwamba hawana imani mwanzo. Kwa hivyo Yesu ukimwamini na kukua wazi kwake, anaanza kujiaminisha kwako. Yaani anakubali kukaa ndani ya mikono yako. Anakubali kukaa ndani ya maisha yako. When you believe him and you live transparently with him. First principle, you must have faith and trust. Kutrust inamaanisha hivi. Mungu amekuambia kwa neno lake ya kwamba afya yako niko nayo, na unaamini, unasema yes God, I've given you my health. Mungu anakuambia niletee fedha zako, unachukua unampea. Unaenda unampea, unamwambia Bwana nimekupa, najua kwako haitapotea. Unamtrust Bwana na vitu zako. Unamtrust Bwana na watoto wako. Unamwambia Bwana, kwa vile watoto wangu wako mikononi mwako, najua hawatapotea. Na unaomba kwa bidii ya kwamba Bwana, watoto nimekupa wewe. Ndio Mungu ajue umempa watoto. Ni wakati unaomba ukimwambia Mungu, nimekupa watoto Bwana, nimekupa elimu yao, nimekupa maisha yao, nimekupa wokovu wao. Hapana, wacha shetani apande mbegu ndani ya maisha yako miaka mingi. If you want to show God that kwamba you have entrusted him with your people, with your children, pray. Unataka kuwa mtu wa hatima kubwa ya kwamba umemwaminisha Bwana watoto wako, umemwaminisha Bwana fedha zako, hatima yako. You have a destiny and you want to entrust it with God. Please pray. Trust God and pray to show him God have given you. Every time surrender to him. Give him your children. Give him your people. Don't keep complaining. Hallelujah. Wewe ukiishi ukilalamika utajiwekea vidonda vya ajabu, havitaipona. Don't keep complaining. Oh. Ukiendelea, wana wa Israeli waliishi miaka mingi jangwani kwa sababu ya kulalamika. Don't keep complaining. Hallelujah. Unajua niliona mwingine ananiambia ati Bishop, nimefanya kazi miaka mingi mpaka nimefika miaka 57 na sijawahi fanya kitu. Kwa nini Mungu ameniacha mpaka niko nazeeka? Nikamuuliza, sasa Mungu alikuacha wewe, Mungu alikufanyia nini? Nini yako ako nayo yenye amekuacha? Amekuacha wapi? Ni wewe ulikuwa mjinga, yu kujipanga. Mungu alikuacha aje? Mungu alikuacha aje? Jipange saa hii. Pray.
Pray now. Give your things to the Lord. Give your children to the Lord and work for them hard and trust God with your stuff so that he may live in. Mungu aishi na vitu yako, aishi na mambo yako, aishi na maisha yako, atembee na wewe. Bwana asifiwe. Obedience. Obedience. Kama kuna kitu mbaya yenye imeshinda sisi wa Kristo ni obedience. Mungu anakuambia mpaka kwa ndoto, fanya hivi. Ukiamka unasema hiyo ni ngumu, siwezi fanya. Unaambiwa enda church, unasema hii ni ngumu, siwezi fanya. Unaambiwa omba, hiyo ni ngumu, nimechoka sana, siwezi omba. Unaambiwa tithe, hiyo ni ngumu sana, siwezi fanya. So when you fail to obey God, he does not entrust himself to you. Obedience is a principle of God that pulls him down to people, especially when you do hard decisions. When you make hard decisions, kuna maamuzi mengine magumu. Naomba tufungue kitabu cha, hatuwezi soma, ni mrefu sana, lakini utasoma Genesis chapter 22 verse 1 to 14. Inaongea kuhusu wakati Mungu aliambia Abrahamu aende atoe mtoto wake achinje. Unaweza imagine? Do you imagine? Bwana asifiwe. Do you imagine? Abrahamu anaambiwa achinje the only child ako naye. Na huyu ni mtu ambaye kwanza huyu mtoto Mungu amemwambia ninataka mtoto atakayetoka kwa tumbo ya Sara. Alafu anajua bibi yake hata hana mayai. Mtoto amekuja kibahati bahati. Yaani wewe uko na miaka, wewe ni mwanamke na uko na miaka 54. Alafu umekuwa ukiombea mtoto na hujawahi pata. Na umefika 54. 54 so ume give up. So umepoteza matumaini. 54. Alafu unapata katoto kamoja ta, na ukishafika 56 kamoja tu peke yake, na Mungu anakuambia nataka unipe huyu mtoto uchinje unipe mimi. Na ndio umelia miaka 50, 50 years ukilia Mungu akupe mtoto. Alafu mtoto mwenyewe Mungu anakuambia chinja. Ikifika ni wakati wa kufanya maamuzi magumu, Wakristo ukataa. Ndio maana uchungu inaishi kwa maisha ya watu. Kama Abrahamu angekataa kuchinja huyo mtoto, Mungu angemkataa. Na Mungu akishamkataa, Abrahamu angeletewa kondoo. Kondoo huja mahali penye gharama imetolewa. When you obey God, when you obey the voice of God, when you obey the word of God, when you obey and do it how the God has said, how the Lord has said, and you obey and you do it without doubting God. Ukifanya jambo kwa kumwamini Mungu kwa sababu umechukua hatua. Bwana asifiwe. Unajua nyinyi Wakristo ni wajabu sana. Hata sasa hivi ukipigiwa tu simu uambiwe mgeni amekuja kwa mlango. Sasa unataka haki, mwambie bishop aniombee, niko na mgeni, na unatoka. Niko na mgeni. Sasa mimi nikuulize, kwani mgeni gani huyu ambaye anashinda ibada ya Bwana? Mgeni gani huyu ambaye amekuja na kukudisorient? Hauna akili. Hauna akili. Wewe na mnyama. Ukibehave hivyo unakuwa wewe na ng'ombe hakuna tofauti. Ndio maana ng'anga huwa anasema ng'ombe hii. Alafu watu wanasema hakuna matusi. Chunguza mambo mengine ameitia watu ng'ombe. Chunguza ingine. Chunguza vizuri. Chunguza vizuri amekuita ng'ombe kwa nini? Utaona kweli una behave kama hiyo ng'ombe. Yesu aliita watu akamwambia, nyinyi uzao wa nyoka. Watu wakasema, ama tuita nyoka. Kwa Farisayo wakapanga kumuua, ati mbona anatuita nyoka? Lakini alikuwa anawamaanishia ya kwamba nyinyi waongo. Unasema kitu moja unafanya hii tofauti. Unasema hii unafanya tofauti. Yesu akawaita nyinyi uzao wa nyoka. So wakati mtu amebehave kama mnyama katika hali ya kawaida, anaonekana kama mnyama. So nilisikia ati kuna mwingine alikatakata bibi yake vipande, akakata vipande, akakata vipande. Kitambo kidogo, si ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa kwa mitandao, hata walikuwa wanatangaza kwa TV. Akakatakata vipande, akaenda akaweka chini ya kitanda. Naye akalala juu ya kitanda. Mlisikia hiyo? Aliweka chini, unaweza imagine. Wewe ukate mtu utoe kichwa, utoe mkono, utoe hii. By the way, si ni fisi ufanye hivyo.
Hiyo ni fisi hufanya ama ni mtu? Sasa mtu kama huyo ni tofauti na mnyama. So when you make hard decisions by understanding, then you are pulling down the presence of God. Bwana anaanza kutembea na wewe. Na maamuzi ambayo watu hukataa ni ile hard, maamuzi magumu, maamuzi ambayo unasikia na kuumiza, lakini Bwana anaipenda. Obedience is stronger than sacrifice. When you do because God has said, you become stronger than doing because you love to do it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Obedience. Abrahamu akaambiwa chukua mtoto wako uchinje. Akasema, oh my gosh. Oh my gosh. This is not possible. Abraham akasema, this is not possible. No, no. God, how do you give me? Kwanza ulinipa mtoto ukamkataa. Ishmael, ukasema hukutaka huyu, nikamtupa. Sasa umenipa yule unataka, umeniambia nimchinje. Abrahamu akalia machozi. Abrahamu akalia machozi. Na akajiuliza nitafanya nini? Mungu ndiye amesema. Yeye ndiye alinipa. Na akalia machozi. Bwana asifiwe. Wacha ile yenye ati mtoto wako ameugua mpaka amekufa, sasa unalia ameenda. Ni wewe unapeana. Ni wewe umeambiwa chinja. Akachukua panga, mtoto akabeba kuni, kaenda akamlalisha. Sema, Mungu wangu, umenipa na umesema nikupe, Baba nakupa. Akifanya hivyo akasikia sauti nyuma. Abraham, do not sacrifice your child. Please sacrifice the flock. I mean, the sheep behind you. Akaangalia akaiona. Hebu nikuulize, akiwa wewe ulikuwa unataka kuchinjwa alafu uachiliwe, utafanya nini? Hebu tu imagine, hebu tu imagine. Lakini Mungu aliweka roho yake ndani ya Isaka. Isaka akaelewa baba yake alipenda Mungu sana kiwango cha kupeana mtoto mwenye anapenda. Isaka akaelewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vile unaweza fanya mambo mbele za Mungu ukakosa kuchukua hatua muhimu kwa sababu unataka yale mambo unapenda. People love doing what they love. People make decisions of doing what pleases them. But people will not make hard decisions. And look here people. Chenye tu kinafanya mtu akuwe tofauti na mwingine ni maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Unafaa kufanya maamuzi mengine. Watu wanakuangalia wanasema, huyu kichwa chake kiko sawa kweli? How could you do this? No. Are you really normal? How could you do this? How? How have you done this? No. Hapo umeharibu. Umefanya hivi. Watu wanashtuka mpaka familia kukatae. Mpaka jamii kukatae. Some decisions ambazo Bwana amekuamurisha kufanya ndio zitaleta tofauti katika maisha yako. Hallelujah. Hard decisions. Unafanya maamuzi magumu kwa kumtii Bwana. Bwana asifiwe. Yes, watu wanafuata ile mambo wanapenda. Watu wanafanya ile vitu wanataka. Ndio maana unaona ya kwamba uwepo wa Mungu umekosa ndani ya maisha ya wanadamu. Learn to obey God by making a hard decision. In fact, obedience is the greatest sacrifice you can ever make before the Lord. Obedience. The greatest sacrifice. That is why obedience is greater than sacrifice. If you obey God, injili haiendi mbali kwa sababu tumekosa obedience. Magonjwa inaishi kwa nyumba kwa sababu we lack obedience. Umaskini inatuachilia ikirudi because we lack obedience. Hatuobey. Hatujui kutii. Hatujui kutii. Bwana asifiwe. Watu wengi wako kanisani hata saa hii. Wengi ni kwa sababu hawakuenda kazi, leo wako off. Ngoja kesho waseme, ngoja next week waseme Sunday, wakuambie unaingia kazi Sunday. Ama usikie kuna mlango umefunguka mahali ya biashara ambayo kwa siku moja unaingiza 4,000, 5,000 ya Sunday. Tuone kama utakuja hapa. Utasema Bishop, lakini nimeshikana kazini.
Ndio maana wakati shetani anakuja kukunyang'anya, Mungu huwa ananyamaza kwa sababu hata wewe ulimnyamazia. Hallelujah. So obedience like Abraham. Kama kuna mambo mawili tunajifunza kwa Abraham. Ya kwanza ni imani, ile tumesoma ya kwanza. Ya pili ni obedience. Obedience of Abraham broke the heart of God. Ilivunja vunja roho ya Mungu. Mungu akamuuliza Abrahamu, niambie unataka nikufanyie nini? Biblia inasema Abrahamu alikuwa akiongea juu ya jambo Mungu anatenda. Mungu aliambia Abrahamu ya kwamba Abrahamu, nataka kwenda kuharibu Sodoma na Gomora. Abrahamu akamwambia Mungu, Mungu usiharibu Sodoma na Gomora. Akamuuliza ukipata watu 40 utaharibu? Akasema siwezi. Akamwambia na ukipata 20 utaharibu? Mungu akamwambia siwezi haribu. Akamwambia na ukipata 10 siwezi haribu. Na ukipata mmoja, nikipata mmoja sitaharibu. Mungu alipoenda huko akapata hakuna mtu. Lakini akaamua kuokoa Lutu kwa sababu ya neema ya Abrahamu. Bwana asifiwe. Na akaangamiza Sodoma. Hakupata mtu. Obedience. Hiyo inakuwa inatokana na obedience ya Abraham. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ingine ni true worship. True worship. Biblia inasema, hatutaisoma kwa sababu ya muda. Ukisoma kitabu cha John chapter 4, ni verse gani? Inasema na wakati umefika, ati wakati unakuja na umefika ambao waabudu wa kweli wataabudu kwa roho. Bwana asifiwe. True real worshipers will worship in truth and in spirit. Kwa hivyo kuabudu ni wakati mtu anaenda mbele za Bwana kumsujudia bila kutafakari shida aliyo nayo. Lakini ukipelekwa kwa Mungu na shida, hiyo si ibada. Hiyo ni kuenda kuwa na problem solved. Yani hiyo ni kupeleka problem yako ikuwe solved. Lakini ukienda mbele za Bwana kumsujudia, when you adore him, you bow down to him, you revere him, unamwambia Bwana hakuna kama wewe kabisa. Unajiambia in truth ya kwamba Mungu umeniokoa, Yesu wewe ni wa ajabu. Unainua mikono yako unamwambia Bwana, ukipenda usiniwache, uwe tu na mimi. Hata wakati wa shida unamwabudu Bwana bila kuangalia shida yako. Hata wakati wa magonjwa unamwabudu Bwana. Unajua watu wengi hawana time ya kuabudu. Watamkimbilia Mungu kwa sababu wamelemewa na mashida. Unajua kuna shida zingine huwa tunaambia Mungu, Mungu, shida zingine ziko, usinyime watu, ndio zinawaleta kanisani. Yeah, that's what I'm telling you the truth. Even the Bible says. Biblia inasema Paulo alikuwa anahubiri na akaambia mitume wenzake ya kwamba kuna watu wengine ambao wamejaa kiburi cha moyo na wataenda jehanamu. Na anapeana mfano wa mtu mmoja ambaye yeye mwenyewe alichukua akaeka kwa mikono ya shetani. Akaambia shetani, chapa huyu mtu mwili ili roho yake ijue kumuogopa Mungu. Bwana asifiwe. So saa zingine tukiona mtu umechanganyikiwa, umepotea duniani, una haja na wokovu, unatoa matusi, unadharau, tunaambiaga Mungu, Mungu enda umwekee roadblock. Yes, that one I'm telling you the truth. Naambia Mungu, Mungu weka roadblock, huyu mtu ataenda jehanamu. Mungu anakuja mbele yako anakuzuia. Unaenda unagonga ngaa, unasikia uchungu. Sasa unasikia Bishop, niombe. Deacon, nimekuja hapa sijakupata. Unanitakia nini? Mimi huwa nakuwa kwa Sunday kila siku kwa ibada, leo unanitakia nini? Shida. Na mimi najua yes God, nilikwambia weka roadblock na kushukuru ili roho isipotee. So ukishakaa hapo nakwambia ndugu, wewe uko na ujinga, dada wewe ni mjinga. Saa hii hauendi. Yes. Yes servant. Najua kuna mahali nimekufinya. Ukienda naambia Mungu, Mungu enda weka roadblock nyingine. Tena unajigonga nga unarudi. Mpaka utii Mungu uende mbinguni. Bwana asifiwe. Na kama ni mtoto wako na anapotea, utamchapa ama utamwacha apotee? Mtoto wako anapotea njia, anafuata wa vijana wakora, anaenda kuvuta bangi. Utamchapa ama utamwacha? Sasa kwa nini unataka mimi niwache upotee? Na wewe ni mtoto wangu. Niwache uende jehanamu? Nikuachilie uingie kwa ndoa ya uchungu? Eh? Najua mwanaume fulani ni muuaji, ni mtu wa panga. Alafu mimi nikwambie olewa tu. Eh? Nikwambie olewa tu? Hapana. Siwezi. Naambia Mungu funga hii macho asione huyo mtu mkora.
Aone bwana mzuri, aone bibi mzuri, aone njia ya wokovu, aone Yesu. Kwa hivyo wakati mtu amemwendea Bwana na amepea Mungu roho yake, amepea Mungu akili zake, amesahau shida zake, Mungu huwa anadili na roho ya huyo mtu. Akisha dili na roho ya huyo mtu, huwa anaanza kushughulikia mambo yake ya nje automatic. Bwana asifiwe. Yesu alisema osha kikombe ndani na nje yenyewe itakuwa safi. Osha kikombe ndani na nje yenyewe itakuwa safi. Yenyewe itakuwa safi. Utakuta tu ni safi. Automatically itakuwa safi. Lakini watu wanataka kushughulikia mambo yao ya nje, halafu ndani ikuwe automatic. No way, no madam. No. It will not. You must embrace an environment that will attract God to you. Lazima upalilie vitu, kanuni ambazo zitafanya Bwana apende kukaa karibu na wewe. Hallelujah. Unajua usipoelewa kile nakwambia utakuwa na safari ndefu. Usipoelewa kile nakwambia, you will have a very long journey. A long journey to understand this. So it's either you listen carefully and put it in action, ama ujifunze a long life. Yes, you will learn along your journey. Now, you learn along the journey, it is painful, it wounds, it hurts painfully. Ndio Yesu akurudishe kwa njia kwa kutumia practical life yako. Utaokoka na utaishi na vidonda, utaishi na uchungu wa ajabu. Lazima uembrace mazingira itakayofanya Kristo akae na wewe. Environment of worship. Moyo wako uabudu. You worship, you tell God ni wewe tu Bwana. Baba nakupenda. Usimpende Yesu kwa sababu alikuponya. Usimpende Yesu kwa sababu alikupa ndoa. Usimpende Yesu kwa sababu alikupa pesa. Usimpende Yesu kwa sababu alikupa kazi. Usimpende Yesu kwa sababu aliua adui wako. Hapana. Penda Yesu kwa sababu yeye ndio alikuokoa. Akakuondoa kwa njia ya kwenda jehanamu, akakupindua. Akakuweka kwa njia ya kwenda mbinguni. Umwabudu kwa hilo. Akakufanya kuwa mtoto wake wakati ulikuwa mtoto wa shetani. Akakufanya kuwa mtoto wake wakati ulikuwa unaangamia. Akaondoa mauti ndani ya maisha yako. Unamwambia Baba nakuabudu. I give you my heart. Sincerely speaking, with a very sincere heart, unamwambia Baba nakuabudu. Unaweka udhaifu wako na unyonge wako kando. Unamwambia Baba nakuabudu. Ukiabudu Bwana kwa roho ya ukweli, roho ya uaminifu. You know, true worshipers don't face a certain mountain. Unajua maandiko inasema hati waabudu wa ukweli. Huyo mwanamke aliambia Yesu hati sisi tunaabudu tukiface huu mlima na nyinyi mnaabudu mkiface Jerusalem. Yesu akawaambia sisi hamfai kuabudu mkiface Jerusalem na hamfai kuabudu mkiface mlima. Mnafaa kuabudu kwa roho na kwa ukweli. Mlima ni shida. Mlima ni magonjwa. Hati wewe unaabudu kwa sababu shida imeingia kwa maisha, sasa unaamua kwenda kwa mbele za Mungu kuabudu. Nataka kuabudu Bwana kwa sababu umelemewa na magonjwa. Nataka kuabudu Bwana kwa sababu umechapwa na umasikini, una kazi ndio unasema nataka kwenda kanisani. Siku unapata kazi una disappear, wewe pamoja na kazi na sadaka na fungu la kumi unapotea nayo. Unajua kuna kuanga na washirika wa ajabu. Anaweza tu kuishi, ukiona tu baby linaleta pesa ta, afu unaangalia unaona ni fulani. Nasema Saa hiyo naweka simu yangu karibu. Haitaisha siku mbili. Lazima atanipigia niambie shida. Sababu kama hajatoa miezi 6 tithe, hii ametuma leo nini imemsukuma? Shida. Magonjwa. Bwana asifiwe. Sasa ameshindwa, inatakiwa nitangulize tithe kwanza niende nipoeshe. So sijui unapoesha nani? Unapoesha pastor ama unapoesha Mungu? Wewe unaonaje? Huyu unapoesha ni nani? Unapoesha nani kwanza ndio umwambie mashida? Ni unapoesha Mungu, sababu tithe unatolea Mungu. Utolei mtu. Na sasa shida unataka kunipea mimi. Sasa huyu unapoesha nani? Sasa hivyo ndio huyu mwanamke Msamaria alisema sisi tunaabudu tukiface hii mlima. Yaani ndio watu waabudu na mali yao, lazima kuwe na mlima ambao wanafesi.
Uweke shida zako kando, umwambie Baba nakuabudu. Utashangaa vile hiyo mlima itaanguka. Biblia inasema wana wa Israeli wakati walikuwa na Musa, eti walikuwa wanapita, na wakati wanapita ati majumba za watu wa mataifa, wakati wanaziface tu namna hii, zenyewe zinaporomoka puu, na zinaanguka na zinatandaswa ni kama zimewekwa lami, na wanapita na vumbi haiamki. Wana wa Israeli walikuwa wakiface jengo kama hiyo unaona hapa nje, inaanguka chini, inajitandasa kabisa, inakuwa kama lami. Wakiface mlima unaanguka, kwa sababu walikuwa na uwepo wa Mungu kupitia kwa Musa. Musa alikuwa anaabudu. Moses was a true worshipper. Mwenye Mungu aliambia nitakufanya kuwa Mungu wa Israeli. A real worshipper. A man who gave God his heart. A man who adored God. He did not care the problems he was going through. Alikuwa hata alikuwa anaambia Mungu, usiangamize Israeli Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye umetoa Misri. Musa alikuwa analilia habari ya kutolewa Misri. Wakristo hawawezi tafakari wokovu waliopata. Anamuuliza Mungu, Mungu kwa nini ulipoponya ndoa yangu hukunipa mtoto? Mungu kwa nini uliponipa mtoto hujanipa pesa ya kumsomesha? Kwa nini uliponipa pesa ya kumsomesha hujampa akili? Kwa nini ulipompa akili Mungu hujampea kazi? Kwa nini ulipompa kazi Mungu umwambie nisaidie? Kwa nini anaponisaidia Mungu anipei pesa nyingi? Kwa nini akanipa ile pesa Mungu hainisaidii? Kwa nini hiyo pesa isiponisaidia Mungu inakuwa, yani you will always complain because of ungrateful heart. Wakristo hawana mioyo ya shukurani. Wakristo hawana mioyo ya kuabudu. Wakristo hawana mioyo ya kumpenda Bwana. Ndio maana wakati wanaanza kuomba, ati mtu anaomba anakosa breakthrough. Bishop niombee, huwa anaomba anakosa breakthrough. Unakosa breakthrough kwa sababu huna imani na hujui unaomba nani. How do you lack a breakthrough? Nani ambaye nunua chakula yake mwenyewe, amenunua yeye mwenyewe yake, ila anapenda, akakosa breakthrough ya kula? Inua mkono. Inua mkono. Wewe mwenyewe ukaandaa chakula chako kizuri, umeenda mwenyewe umenunua mboga yako ama umenunua kitu fulani, umeikaranga vizuri, halafu unakosa breakthrough ya kula. Inua mkono. Wewe si mgonjwa, una afya, lakini huna breakthrough. Inua mkono. So ikifika ni mbele ya Mungu unakosa breakthrough ya kumkula. You cannot eat the word, you cannot eat the bread because you have no breakthrough. Hata sasa kuna watu wanasinzia hapa. Sasa nikileta tu kitu hapa na wanaamuka. Kakukula. Lakini hii inaleta hii mkate hii uzima. You have no breakthrough. Gusa mtu mwambie chukua breakthrough kwa jina la Yesu. Hello. You must embrace a heart of worship, or else it will be hard to have a faithful walk with God. Hallelujah. Praise Jesus. Confession. Another point. When you walk with Jesus, learn to confess that you are a sinner all the days of your life. Kila mara mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Hello? Kila mara mwambie Yesu, mimi ni mkosaji. Saa zingine wapendwa, sisi ni watu wa ajabu ajabu. Sisi ni watu wa ajabu ajabu. Unakuta, hello? Saa zingine unakuta sisi Wakristo unagombana na mtu, mnabishana, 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 mnabishana. Unadhani kubishana wanabishana kwa nini? Inaitwa supremacy war. Supremacy war. Ai bwana, nikipoteza hii point yangu nitaonekana mdhaifu, nitaonekana mjinga. Supremacy war. You cannot confess that you are not right. Huwezi kusimama ukasema, hey, mke wangu hapa nimekosea. Sorry. Hapa kweli nimekanyaga. Mume wangu umesema hii? Ah, sorry. Hapa nimekosea. Unataka ubishanishe mume wako, sikufanya, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Sasa wewe unang'ang'ana, huwezi kuconfess. Lazima ulearn kukiri dhambi.
Wewe umeshinda kutoka asubuhi mpaka jioni. Unaenda mbele za Mungu unaanza, Baba ninakuita, nateka nyara maadui, nakamata maadui. Unakamata maadui? By the way, adui yako anaitwa nani? Ule huwa unakamata vizuri. Anaitwa? Eh? Shetani. Nani alikwambia shetani ni adui wa mwanadamu? Bwana asifiwe. Adui wa mtu ni yule nyumbani mwake. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Sema I am my own enemy. Sema mimi ndio adui wangu. You are your own enemy. You are an enemy of your own self. What you decided to do ndio inakugharimu. What you thought about ndio inakugharimu. Yale uliamua kufanya, gharama zenye ulikataa, the sacrifices you abandoned. You have sacrificed what is right for your own pleasure. That is what will cost you. Very expensive. Hallelujah. Praise Jesus. You are your own enemy. Lazima ukubali kuambia Bwana kwamba Bwana, mimi hapa nimekosaje? Mimi hapa ni mdhaifu Bwana. Hapa Yesu nimedanganya. Mimi ni mwenye dhambi. Baba naomba unisamehe. Repent. Bwana kamata maadui. We repent, ukae na Yesu. The only thing you need to do. Angalia. Hii waya ya stima hii hata vile inawaka hivi. Naweza shika tu. Lakini nikitaka uachilie. Nakuja polepole nakata naiwacha live. Utaachilia tu. Na ikikuwa live wire na umeshika hivi. Na nataka huyu jamaa kwa nini anashika hii wire kila mara anaivuruta hivi anaiteremsha, na mimi namwambia achilie hataki, naenda na switch on power. Ta! Utaendelea kushika? Utasikia nilikuwa nimekufa, na uende mbio na utairudi hapo. You only need to switch on your fire. You only need to accept you are a sinner. You only need to embrace the presence of God. Bwana akikaa ndani ya maisha, jela zingine zinavunjika, mitego ingine inavunjika. Kuna vitu vingine haujui utakuta vimeondoka, vyenyewe vitaenda. Some things will flee that you know nothing about. Please confess your sin. Bwana asifiwe. Hiyo imekuwa shida kubwa sana. Hiyo ndio imevunja ndoa zote ziliwahi vunjika. Hiyo ndio imeharibu mahusiano yote iliwahi fanyika. Hiyo ndio imemaliza sons na fathers hata wa kiroho. Sana anainuka anasema, baba tupeleke vizuri. Anamwambia my son, tulia, unakosea. Nakosea nini? Siku hizi hata baba haombi. Siku hizi hata asifanye hivi. Unaona, alafu unaenda, unaenda, unaenda. Siku hizi daddy afanye. Siku hizi mke wangu anakaa hivi. Yaani hauwezi kubali wewe ni mkosaji. Bibi yako anakuambia bwanangu unanikanyaga. Unamwambia nakukanyaga nini? Hukuona vizuri, ni sikukanyaga, nilikuwa namaanisha hivi. Nilikuwa nakupanguza, sikukanyaga. Na umemkanyaga saa hiyo. Why can't you say sorry? Why can't you repent? Why can't you say Jesus help me, I'm a sinner? Kwa nini usiseme Bwana nisaidie? Mwanamke Mkananayo alipoambiwa ya kwamba siwezi peana chakula cha watoto kwa mbwa, alisema Bwana, mimi ni mbwa, nipe chakula ambacho unapea mbwa ili wasiwe mbwa tena. Alisema even dogs have their masters and they dine of the remains of the tables of their masters. Akamwambia God, give me the remains of me as a dog. Give me what I deserve. I don't need that which belongs to children. I need that which belongs to dogs. Bwana akamwambia, kwa kukubali wewe ni mbwa, nimeamua umesamehewa, nimeamua umeokoka, nimeamua umepona, nimeamua watoto wako wamefunguliwa. Hivyo ndio Bwana aliambia mwanamke Mkananayo.
Ngoja Mkristo mambo leo unamwambia unakosea. Na nakosea nini? Bwanangu ananionanga tu kila kitu. Mimi ni mbaya. Kila kitu mimi ni mbaya. Na kama wewe ni mbaya unataka akusingizie? Kwani bwana yako ni mwenda wazimu? Kwani bibi yako ni mwenda wazimu? Akuwekelee jambo hakuna. Kwani yeye ni mwenda wazimu? Ukimpima vizuri unaonaje? Anakaa mwenda wazimu? Wewe unaonaje? Ukichunguza bwana yako vizuri ama bibi yako vizuri, anakaa wazimu? Kama uliolewa na wazimu basi wewe toka hapo. Lakini kama bwana yako ako normal, wewe unajua ako normal, tafadhali sikia kile anakuambia. Don't disobey your husband, alafu unakuja kufunga na kuomba. Accept, say I am a sinner. Sema mimi ni mkosaji. Bwana yangu nisamehe. Oh, bibi yangu pole. Oh, I'm sorry my wife. I'm sorry darling. Please. Hapa nimekukanyaga. Unataka ubishane mpaka next week. Siku nyingine akikwambia, leo umepika mboga umeweka chumvi kali. Umeanza kama last week. Umeanza kama last week. Oh. Bwana asifiwe. Nitaenda. Kiendelea hivyo nitaenda. Kwa nini unaongeanga na uendi? Acha uongo. Uliza mtu mbona huwa uendi? Wewe uko serious? Muulize wewe uko serious. Mwambie wewe uko serious. Bwana asifiwe. Hiyo sasa unajua unatakiwa unachunguza mwenye unaambia. Mke wako akikwambia najiua na kuna sababu, si unampea pesa enda nunue sumu. Si ameamua? Mtu ameamua, mtu ameshaamua, hata ukimpembeleza, hata alafu mtu ako serious, sikia nikuibie siri. Nataka kama umeamua kujiua, hapana toa vitisho. Hiyo habari isinifikie. Chukua sumu ukunywe, twende tukuzike. Tujue uko serious, tukuogope. Umeamua unataka kujiua, wewe chukua sumu kunywa. Bwana akajua na bibi, bwana mzazi wako ajua ana mtoto. Hapana tisha tisha yeye kila siku naenda naenda, kila siku naenda. Mimi ukiniambia unaenda, mimi mama akiniambia anaenda, hiyo siku hawezi lala kwa nyumba yangu. Hawezi, hawezi. Namwambia mami ulisema unaenda. Tena simama na kifunguo namuuliza mami, nataka kufunga mlango. Si ulisema unaenda. Akijaribu kukaa akienda kujilalisha na mami. Si ulisema unaenda. Yaani umesahau. Hiyo nitamkumbusha, hiyo. Hiyo nitamkumbusha hiyo mpaka aende. Si amesema? Hiyo lazima aende. Kwa sababu sasa yeye alikuja kuenda. Aliolewa kuenda. Were you married to go? If you want to go, please don't threaten people. Go. But if you want to stay, confess your sin. Sema mimi ni mkosaji, Bwana yangu nisaidie. Unisamehe hii na unisaidie nisikae hivi. Repent and stay in marriage. Repent and stay with Jesus. And if you must leave, please go. Ukiona kitu haiwork na umeshindwa, move. Pana si ukijua vitisho vitisho. Move out. Sikia. Si ati nakwambia ati upigie mtu magoti ukufe. Tafadhali. Pana ishi na mwanaume ambaye anakuambia kila siku nitakuua, nitakudunga kisu, nitakudunga kisu. Na wanasema bishop alisema, mimi sijasema hiyo. Mimi nimekuambia chunguza vizuri kiwango ya wazimu ya bwana yako. Chunguza how much, what is the percentage of madness does he have? Ukishaona hii percentage ni kubwa sana, siwezani nayo. Please walk out with the fear of God. Walk out the fear of God. Hello? Lakini kwa nini uingie kwanza ndio utoke? Shukwe mwangalifu. Shukwe mwangalifu. Bwana asifiwe. Kuwa mwangalifu. Mimi hata mimi ningekuwa msichana na nataka kuolewa, hata nikizaa watoto 20 kwetu siwezi olewa na mwanaume sitaki. Natafuta pesa na Yesu. I look for Jesus and money. Don't give yourself problem. Alafu mwanaume anakuchinja. Chunguza, ukiona mambo haiwork, fanya uamuzi. Pana kaa, lakini nampenda, lakini sasa unakaa hivi. Utararuka kama fisi. Hakikisha una msimamo. Repent. Repent. You can repent and still make decisions of your life. Bwana asifiwe.
Mimi jambo likinishinda naambia mtu please I'm sorry, mahali nimekosea, nasema pole unisamehe. Lakini hatutaendelea hii safari na wewe. Nakuomba unisamehe, lakini hii safari yetu ishie hapa. Lakini unisamehe popote nimekosea. Kama ni deni yako niambie ni ngapi. Yes, na nikwambia lakini hii safari hatutaendelea. Na niamue, alafu nikwambie kitu kingine. Bwana asifiwe. Ukishaamua umeomba msamaha na jambo limekuondokea ama umeamua kukaa, don't follow up things za mtu ambaye umeachana naye. Umekosana na adui wako. Mtu labda ni adui, alikuwa rafiki na mmekosana naye. Alafu wewe unaanza kufuata Facebook yake, unasikia alienda hapa. Sasa hiyo unasikia anasema ati hey, marafiki wa kale tumewakanyaga au ni matope. Sasa tunaenda na wale wapya. Na sasa hiyo unamuona kuna wazuri wamevaa smart kukuliko. Unajua inakuuma. Inakuuma sana, si ndio? Unasema kwamba fulani amenikosea, nataka nione kwanza hiyo kazi yake mpaka iishe. Alafu unasikia amenunua gari. Kwa Facebook anaombewa kanisani. Kwa ile kanisa alienda ingine. Alafu wewe unajiuliza, ai, si nilikuwa naomba aishiwe. Na sasa hiyo ile pikipiki ulikuwa nayo unasikia imenoko engine. Na alikukosea. Bwana asifiwe. So wakati jambo limekushinda na limekataa, please block it na uachane nalo. Don't follow up somebody ambaye amekukosea, amekujeruhi. Wewe mblock kwa Facebook, mblock kwa WhatsApp, mblock up. Don't hear from that person. Bwana asifiwe. Hello? Bwana asifiwe. Don't hear from that person. Hallelujah. Point nyingine. Point nyingine. Humble before the Lord. Humble before the Lord. Do not believe your own understanding. I mean, do not lean just on what you know. Nyenyekea mbele za Bwana ili akuinue. Biblia inasema Mungu huwapinga watu wakorofi. Mungu hupinga mtu mwenye kiburi. Mtu hupinga mtu anayejihesabia haki, mtu anayejiona bora. Mungu huwa anapingana naye. Kitu Mungu hufanya, Mungu huwa anataka mtu anyenyekee, aitishe msaada kwa Bwana. Unamwambia Mungu, mimi siwezi. Yesu, mimi siwezi, nisaidie. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanazozana, wanagombana, wanavurugana, wanadharauliana, hawa watu ni kiburi kinakwanga kinawasumbua, ni majivuno yanawasumbua, kujihesabia haki, kujiona bora, kuhukumiana, kusumbuana, yani mambo tu kama hayo. Bwana asifiwe. Mambo tu kama hayo inafanya unaona watu wanakaa wanasumbuana, wanavurugana, wanatesana kwa sababu ya kiburi, kujiona wamejiinua. Lakini ukijifunza kunyenyekea mbele za Kristo, unamwambia Bwana, ukipenda ni rehemu. Watu wamekupiga na mateso, unatani kwa msalaba. Bwana asifiwe. Watu wamekuvuruga, wamekudhulumu, unatani kwa Yesu, unamwambia Baba ni rehemu. Wachana na watu. Wachana na watu. Wacha kujipigania. Don't lean on your understanding. Don't lean on what you know. Don't lean on what you think you know. Hapana, shikilia kile unadhani unajua. Bwana asifiwe. Usishikilie kile unadhani unajua. Mwambie Bwana ukipenda, humble before the Lord. Nyenyekea mbele za Bwana ili kwamba Bwana atembee na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6 inasema ya kwamba Mungu wapinga watu wanaojiinua na anawapea kibali watu wanyenyekevu. Utaona Mungu anakupendelea. Ukienda kujaribu kufanya mambo, Mungu anasema huyu wacha apite. Ukienda mahali penye uqualify, Mungu anasema wacha huyu apite. Ukienda kwa mlango uliofungika, Mungu anasema wacha huyu apite, kwa sababu God is walking with you. Na Bwana akitembea na wewe, safari inaishia mbinguni. Bwana asifiwe. Na Bwana asipotembea na wewe, safari yako haitaenda mbali. Kwa hivyo ni vizuri kunyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Point nyingine ni kwamba let go of your baggage. Waachilia mizigo yako. Ukitaka Bwana kae na wewe, atembee na wewe, waachilia mizigo yako. Wacha kubeba mizigo na kufikiria mashida. Bwana asifiwe. Ukibeba mizigo mingi, Mungu anaonanga kwamba wewe hujamwamini. You don't entrust God with your problems. Wachana na mizigo, ubaki na Yesu. Anasema ukisoma kitabu cha Mathayo 11 kuanzia 29 hadi 30, anasema bebeni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi. Mwachilie mizigo yenu na mbebe nira yangu.
Nira ya Yesu ni kumwamini tu na kumpenda na kuomba peke yake na kufanya kazi unayofanya kwa bidii. Wacha kubeba mizigo. Umebeba watu waliokukosea, unabeba sijui umasikini. Fikira zako zote zinawaza juu ya umasikini, fikira zako zote zinawaza juu ya maadui waliokutesa. Alafu unajua Biblia inasema palipo na hazina yako hapo ndipo roho yako iko. Where there is your treasury, that's where your heart is. Your heart can only be where you treasure. Penye unapenda, penye umeweka thamani yako, hapo ndio roho yako inakuwa. Wacha kubeba mizigo mingi ili ya kwamba ukuwe na Yesu. Bwana asifiwe. Ukiona jambo halifanyi kazi, wachana nalo, shughulikia lingine. Wacha kubeba mizigo ya stress. Wacha kubeba mizigo ya mashaka. Wacha kubeba mizigo ya stress. Kila uwezani nacho si chako. Kila uwezi solve, wachana nayo. Hello? Kila uwezi suluhisha, wachana nayo. Fanya kile unaweza na kile kinafanya kazi. Bwana asifiwe. Fanya kile unaweza. Unakuta mtu mtoto msichana amesoma, amefika form 4, amepata grade yake hapo hata D. Haya, alafu anasema mimi ni mrembo, anajibleach. Alafu anaenda kutafuta mwanaume wa wenyewe mwenye ako na bibi na watoto na familia, ako na watoto kama yeye, na anajibandika kwake na anasema nataka huyu kwa sababu ako na pesa. Na unakuta ako tu hapo kwa sababu ya pesa. Alafu anajiwekea anasema huyu ni wa kunipea pesa na huyu ni wa mapenzi na huyu sijui ni wa nini. Sasa unakuta hii kitu unang'ang'ana na kitu haita work, itakuletea stress. Haiwezi work. Look, look here. Huyu mwanaume ako na family na anaweza tu kulemewa akapenda kulala na wewe, akutane na wewe kimwili, alafu ishi na ishia tu hapo. Bwana asifiwe. Yes, he can give you money for some time, but eventually it will have to cost you, kwa sababu hata waste your life, alafu arudie familia yake. He will waste your life and go back to his family. Bwana asifiwe. Akisha waste maisha, so ukibeba hiyo mzigo utaanza kuona huyu mwanaume nitafanyaje? Sasa ndio utaanza kutafuta waganga, ndio utaanza kutafuta madawa, ndio unapewa maarifa, unaambiwa jibleach, unaambiwa vaa mini skirt. Sasa unakuta tu wewe umeng'ang'ana tu umeteseka, skirt akakutoshi, unaenda hivi tu. Yaani unajaribu kujiunda akupende. Tengeneza thamani yako. Bwana asifiwe. Create your value. Create your own value. Bwana asifiwe. Urembo isikuwe ndio itakupeleka kwa marriage. Hapana. Usipeleke two hips kwa marriage. Don't take it there. It will not work. Bwana asifiwe. In fact, if you carry and suffer for what is not working for you, don't live a life of depending on somebody. Usiishi maisha ya kutegemea maamuzi ya fulani. Bishop omba tu mpaka afanye hivi. Bishop omba tu mpaka aseme hivi. Omba tu mpaka aende. Yaani yeye asipoamua wewe maisha hakuna. Ndugu yako asipoamua wewe maisha hakuna. Mzazi asipoamua wewe maisha hakuna. Bwana asipoamua wewe maisha hakuna. Bibi asipoamua wewe maisha hakuna. Hapana, ishi maisha yanakaa hivyo. Develop your worth. Ndio maana nakuambia hivi, mzazi haukufanikiwa kusoma, alafu saa hii haupeleki mtoto shule. Sina pesa. Haki bishop wake ni pesa. Ni pesa. Ni pesa. Kuna watu ambao wamezaa watoto 10 na wanalala njaa na wote wanasoma. Na kuna mwingine ako na wawili na wakanyagi shule. Pesa. Pesa si pesa, ni ujinga, hauthamini masomo. Create the value. Tengeneza thamani ya mtoto wako. Tengeneza thamani ya maisha yako ndani ya Yesu. Jiondolee mambo usiyowezana nayo. Fanya yale unaweza fanya kwa sasa. Do what you can do for now. Bwana asifiwe. Wengine mko hapa wazazi hawakujali maisha yenu ati kwa sababu ulikuwa na mimba. Amebeba mimba. Unajua wakati nilikuwa nataka nimpeleke college nikashtukia ako na mimba.
Na hata sio ulibeba mimba yake. Kwani wewe hukuwahi kuwa na mimba? Kama unapenda mtoto wako azae, chukua mtoto mrudishe shule. Gusa mwenye karibu na wewe. Mwambie sikia hii mara moja. Mtoto wako si shetani, mtoto wako si adui, anaweza beba mimba kibahati mbaya. Maisha ya watoto wetu imeharibika, wengine wenu maisha yenu iliharibika kwa sababu eti ulifaa kupelekwa college wakashtukia uko na mimba. Kwani mimba ilikuwa sumu? Kwani mimba ilikuwa kansa? Mtoto wako azae, mwambie mtoto wangu nakupenda, mrudishe shule na umuonye. Mwambie mtoto wangu angalia majeraha umeleta, nakupenda bado, rudi shule, na umuombe. Tengeneza thamani yako, wacha kubeba mizigo ambayo hutawezana nayo. Penda mtoto wako. Anaweza kuwa mdhaifu, anaweza kuwa mjinga, ashiki kitu kwa shule. Hello? Anaweza kuwa ashiki kitu kwa shule, mtafutie kingine. Inaweza kuwa tafutia mtu, wacha usibebeshe mtoto mizigo. Maana huyu mtoto ukimtupa ile mzigo unamwekelea itakuja kumlemea baadaye. Hello? Jameni, ondoa mizigo ya maisha yako. Don't carry the burdens of your life. Peana kwa Yesu na ushughulikie kile unaweza fanya kwa sasa. Bwana asifiwe. Tengenezeni thamani ya watoto wenu, wasibebe mizigo. Please create the value in your child. Create value in your child. Onyesha mtoto wako wokovu, muombee, fundisha mtoto imani, fundisha mtoto kumwamini Yesu na kufanya kile anafaa kufanya kwa wakati huo. Kwa wakati huu fanya kile unaweza fanya. Uko kwa ndoa, do what you can do for now. Haujaolewa, fanya kile unaweza fanya kwa sasa. Umeolewa, fanya kile unaweza fanya kwa sasa. Umeajiriwa, fanya kile unaweza fanya kwa sasa. Do what you can do for now. Don't carry burdens that depend on other people. Ukiishi maisha ya unyenyekevu, because sometimes if you humble yourself, watu watakuaminia mambo yao, watu watakuaminia fedha zao, watu watakuaminia maisha yao. Bwana asifiwe. Usibebe mizigo, usishughulikie mambo magumu ambayo huwezani nayo. Na kuomba Bwana akuhurumia kwa jina la Yesu. Bwana akurehemu kwa jina la Yesu. Uchungu wa maisha inatokana na kujiweka katika mizigo ambayo huwezani nayo, kujiweka kwa mambo mazito, mambo magumu. Bwana asifiwe. Unakuta saa zingine mtu akukondoa na anakuambia, Bishop niombee, nataka bwana mzuri. Na uko ndoa umezaa watoto wawili kwa ndoa. Na unasema Bishop niombee, huyu bwana anataka kumwacha. Kwa nini hanisaidii? Na wewe unamsaidia nini? Huyu bwana hanisaidii, na wewe unamsaidia nini? How much are you bringing on the table? I mean, anisaidii, na wewe unamsaidia nini huyu bwana? Anapohesabu faida yako ni kuzaa tu. Alafu kama hiyo tu ndio inaweza, kama kuzaa tu ndio inaweza kuwa kazi ya wanadamu, tunatofautiana aje na wanyama? Hata wanyama wanazaa. Hata ng'ombe zinazaa, hata kondoo zinazaa, hata mbwa zinazaa. How different are we? Sisi Bwana anatarajia tutumie akili, maana alituumba na akili. Bwana asifiwe. Akili hii tuondoe katika utumwa, tutembee na Yesu. Mizigo mingi inasababisha watu wanamkosa Yesu. Paulo akasema mahangaiko na mahangaiko ya dunia na shughuli nyingi za kila siku zimefanya watu wengi wamemsahau Bwana Mungu wao. Shetani anakuweka kwa mashida, anakutoa kwa hatima yako. He gets you off your destiny. Satan kills your destiny, alafu anakuwekea tu shida shida na anakunyima pesa. Sasa wewe unaamka tu ukitafuta 200, 300, 400, 200, 300, haiwezi suluhisha shida zako. Aliua hatima yako, akakuweka kwa hali ya kuhangaika, ya mashaka. Na wewe pia umejiandaa mtoto wako kwa hivyo. Mtoto wetu anapitia uchungu kwa sababu we live carelessly sometimes. We don't show them the way. Mama anaishi tu vile anaishi, baba anaishi tu vile anaishi. You don't show your child the way. Kama kuna kitu unafaa kufa nayo ni, please don't tolerate a child akakwambia aende shule. Shika ipeleka polisi. Kama hata mtoto wako peleka polisi. Pana kusema ndio bomba tu, amekataa shule. Mpaka mtoto anaingia kwa mambo, mtoto anakuwa mkora, hakuwa na mwelekeo. Hey, come on.
Bwana asifiwe. Usikubali kubeba mizigo. Ondoa mizigo. Please let go of the burdens. Ondoa mizigo ya maisha hiyo, ondoe leo. Wangapi watawachilia mizigo iende? Uishi maisha ya furaha. Leo hii Bwana akuondolee mizigo. Uanze kutembea na Yesu. Maisha yako ibadilike. Wokovu wako kuwe na msimamo. Wokovu wako kuwe na thamani mbele za Bwana. Maana unaweza beba mizigo mizito ukasikia imekulemea. Hata kila siku ni kuamka tu unasema leo nisipoenda watoto wangu watakula nini? Leo nisipoenda nyumba yangu itakaje? Leo nisipoondoka kutaendaje? Alafu hiyo mambo inasababisha huwezi ukatulia. Inafaa Mungu akusaidie uwe katika nafasi ambayo unaweza chukua masaa mawili ya kuomba. Ukifungua macho namna hii, biashara yako imeendelea, umepata pesa mingi kwa mfuko. Hallelujah. Praise Jesus. Naomba Bwana atuhurumie leo. Bwana akatukomboe. Maana mizigo mizito ambayo tunabeba inatuletea umaskini. Watu ambao tumebeba kwa mioyo, watu ambao tumebeba kwa akili, mioyo ya kutotii mambo yenye Mungu anasema. Alafu tunaishi na mizigo mizito katika maisha. Please, may God relieve us of the burdens we are carrying today in Jesus' name. Naomba usimame tu mwambie Bwana, Bwana ukipenda niondolee mizigo. Baba ukipenda nipatie neema kutembea.